Serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ya Zanzibar imewataka wahariri wa habari kuendelea kuimarisha usalama na kukuza umoja wa kitaifa. Tujiunge na Esther Sangai kwa taarifa kamili.
Akizungumza katika ufungaji wa kozi fupi ya 15 ya wahariri wa habari 59 iliyofanyika katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Bi Fatma Hamad Rajab, pia amewasisitiza wahariri wa habari kuendelea kulinda tunu ya lugha ya Kiswahili pamoja na kuimarisha usalama na kukuza umoja wa taifa.
Aidha, ni matarajio yangu kuwa hadi sasa kila mshiriki anafahamu masuala ambayo asipoyazingatia atasababisha upotevu au uvunjifu wa amani kwa jamii yake inayomzunguka, lakini pia atahatarisha usalama wa taifa kwa ujumla.
Naye mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Meja Jenerali Ibrahim Mhona amebainisha kuwa serikali imelenga kuendelea kuwajengea umahiri wahariri wa habari, ambapo mpaka sasa wameendesha kozi fupi 15 na jumla ya washiriki 747 wameshapatiwa mafunzo.
Lengo la kuendesha kozi hii ya wahariri ilikuwa kuwaleta karibu na watoa mada mbalimbali ili kutengeneza muunganiko na uelewa wa pamoja katika kutenda kazi na serikali. Tumefurahia sana majadiliano yenu, yamekuwa na mafunzo makubwa kwa pande zote tatu, kwenu, kwetu na watoa mada. Hivyo mafunzo haya yamekuwa na tija kubwa.
Nao baadhi ya washiriki wa kozi fupi ya wahariri wa habari wameishukuru serikali kwa mafunzo hayo waliopatiwa kwa kuwa yamewajengea na kuendelea kuwaimarisha katika utendaji wao wa kazi.
Yanalenga sasa yametupa uelewa mpana wa dhana ya usalama wa taifa, tofauti na lilokuwa likiwazwa na watu wengi. Wakisikia usalama wa taifa wanafikiri ni askari anayefanya kazi chini ya kapeti, lakini uhalisia kila mwananchi ni mwanausalama wa taifa. Jambo lolote linaloondoa amani katika jamii ya wananchi waliounganika pamoja wakakubaliana wana utamaduni wao, linapopunguza ile amani yao, basi linakuwa limeteteresha usalama wa taifa.
Jengea uwezo na uelewa mpana wa maslahi mapana ya umoja wa kitaifa, pia na maslahi mapana ya usalama wa taifa, kwamba kazi tunazoenda kuzifanya tutambue kwamba jukumu kubwa tulilonalo ni kuimarisha ulinzi, ni kuimarisha umoja, ni kuimarisha usalama wa taifa ili taifa letu liendelee kuwa moja.
Nikiripoti kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania kilichopo Kunduchi, Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.